Karibu tena to our morning devotion. Nataka tukaweze kusoma katika kitabu cha Ephesians chapter 3 verse 16. I pray that out of his glorious riches he may strengthen you with the power through his spirit in your inner being. Biblia inasema ya kwamba, mwandishi anasema ya kwamba tukaweze kupokezwa nguvu kupitia Roho Mtakatifu kwa utu wetu wa ndani, our inner being. Nguvu zetu huwa zinatoka kutoka ndani, hazitoki nje. Ndani, our inner being, mtu wetu wa ndani akiwa mdhaifu, basi hata mwili unakuwa ni mdhaifu. Ndio kwa sababu Paulo anasema tukaweze kupokezwa nguvu kutoka utu wetu wa ndani, na tunapopokezwa nguvu kupitia neno la Mungu. Bwana asifiwe. Tukisoma katika kitabu cha First Thessalonians 1:5 inasema ya kwamba neno la Mungu huja kwa nguvu na kwa ushawishi kupitia Roho Mtakatifu ndani yetu. Kwa hivyo yeye Roho Mtakatifu kupitia neno la Mungu ndiye hutupokeza nguvu katika utu wetu wa ndani. Ndio kwa sababu kila siku tunafaa kulisikia neno la Mungu ili yule mtu wa ndani akaweze kupata nguvu kila wakati, akazidi kujua upendo wa Mungu katika kina kirefu na kipana, tukaweze kufahamu upendo wa Mungu. Bwana asifiwe. Na Yesu naye pia akasema ya kwamba mimi ndiye mkate ulio hai, na yeyote ambaye anayenila ataweza kuishi milele. Bwana asifiwe. So as we eat the word and through the word, our inner being is being strengthened. Kumbuka maisha haya ambayo tunayoyaishi hatuwezi kuyaishi ndani yetu tukiwa tuna udhaifu. Hatuwezi kuweza kushinda majaribu na hali ngumu ambazo ziko katika maishani kama utu wetu wa ndani atakuwa hana nguvu. Akiwa mnyonge, nasi maisha yetu pia itakuwa ni maisha ya unyonge. Kwa hivyo ninakuuliza my brother, my sister, ya kwamba ukaweze kujumuika pamoja nami na hata pamoja na wengine katika kumega neno la Bwana, katika hali ya kusoma neno la Bwana in daily basis, kila wakati pata nafasi ya kuweza kusoma neno la Bwana, that you may be strengthened, your inner man to be strengthened, na ili ukaweze kuishi maisha ambayo ni yenye nguvu na maisha ambayo ni ya ushindi. Take time. Naonanga watu wengine saa zingine hauna time, mtu hana time, lakini anaweza kuingia Facebook, anaweza kuangalia Maria, anaweza kuangalia kubagia katika TV, lakini hana wakati hata wa dakika 5 wa kuweza kusoma neno la Mungu. Ninaomba ya kwamba ukaweze kupata wakati wa kuweza kusoma neno la Mungu, ni kwa sababu maisha yako inatokana kutoka ndani, sio kutoka nje. Hebu nikaweze kuomba pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba Bwana uwe pamoja nasi, tuongoze katika mchana mzima, kote tuendako ututangulie. Neema na rehema zako ziwe pamoja nasi Mfalme. Acha neno lako Bwana tukalitafakari ndani ya mafikara yetu, na chochote ambacho Bwana wa rehema takachokuwa tukipitia, Mfalme, ukaweze kutuelekeza na kutushindania kuweza ku make the right choices. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba Bwana pia utu wetu wa ndani Bwana ukaweze kuwa na nguvu, kwa sababu ni kutoka ndani tunaweza kufanya uamuzi ulio bora. Tupe nafasi, tupe wakati Mfalme Jehova, wa kulisoma neno lako, wa kulisikia neno lako, wa kuongozwa Bwana na neno lako. Nazo sifa na utukufu ni zako, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen.